Nayekaribisha leo hii ni mimi mtangazaji wako Asha Haji, nitakuwa naye Salum Uthman, pia tunaye mkurugenzi kama kawaida kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, tunaye mpiga picha kwa ajili ya Busati Online TV Ali Ami Hassan almaarufu Ali Shah. Ingia YouTube, andika Busati Online TV, basi utapata vipindi vyote kuhusiana na mazungumzo ya asubuhi. Habari za asubuhi kwa ujumla.
Poa, kumekucha vizuri?
Nashukuru mvua imefika huko.
Alhamdulillah rabbil alamina, mvua imefika vizuri sana na inatuletea baraka. Sisi tu ambao tunapenda jembe, tuko kondeni, basi mambo yanakuwa vizuri sana.
Sawa. Leo msikilizaji, tunazungumza kuhusiana na kuelekea sikukuu. Kuelekea sikukuu Eid al-Fitr.
Sikukuu ya Eid al-Fitr kwenye wakati wanasema wakati wa sikukuu ya Eid al-Fitr, siku 5 kabla wiki, migogoro wanasema kwenye ndoa inakuwa mingi.
Baada ya kumalizika kwa mfungo.
Mwalimu Hassan yupo?
Kwa hiyo sikukuu
Ipo.
Sasa migogoro hii inawezekana ya kumalizia wanasema kumalizia Ramadhani kuelekea sikukuu, migogoro inaibuka mingi,
vishindo. Badala ya furaha kutawala ndani ya nyumba, kunaibuka migogoro.
inaibuka migogoro. Sasa hicho ndo cha kujiuliza, kwa nini iibuke migogoro?
Ndio.
Sawa?
Na sikukuu ni furaha.
Hapo sasa tuanzie hapo hapo Mwalimu Hassan, hapo hapo.
Haya.
Asante sana kwa kupata hii fursa. Tukisema migogoro hasa maana yake ni ule ukinzani baina ya pande mbili au zaidi. Uko mgogoro wa kihisia, wa kimaslahi na kadhalika. Sasa sikukuu inakuwa ina migogoro mingi katika ndoa na sababu zake kama zifuatavyo. Moja ni tunasema psychological burning out. Burning out maana yake nini? Changamoto zile za kuzongwa na majukumu. Umenielewa vizuri eh? Kipindi kile kuanzia mwezi 28, 29 wanawake wanazongwa mno na majukumu. Mbali ya kumwandalia baba na watoto, wanazongwa
Wanazongwa, wanajizonga.
Na mimi
kwa sababu na wanaume na sio wengine tunatogoa eti.
naijua togo.
Mtu
Umezungumza neno la kizamani kwelikweli, la tangu
na ndo
Togo.
bibi huko.
na watu wa kusini tunatumia zaidi.
Huyu mwana keleka na togoto eh?
Halo, hatusemi hivyo. Kwa hiyo burning out inakuwa yes, kwa sababu majukumu yale yanazonga. Mbali ya kuandaa futari, mama huyo ende mjini kumtafutia watoto nguo, mama huyo huyo pengine awaandae watoto kama ni vidogo vile kutia hina, si kama ipo sasa hivi, na yeye mwenyewe ende akachore.
Siku hizi kuna piko siku hizi.
Haitoshi, haitoshi, mama huyo huyo kuna mchakato ule wa mapazia sasa. Afunge mapazia, abadilishe,
Abadilishe.
Mito ya viti,
kazi anaifanya peke yake.
mabedshiti.
Sasa hayo yote 9 10 katika masuala ya kuandaa vyakula. Vyakula vile baba anakwambia anataka mpaka vijogoo vile. Vijogoo unajua vile vile vinavyofanywa vile vya sukari hivi.
Kwa sukari.
Mtu anataka vyakula, mkongo jitahidi sana. Na mimi ni mtu wa asili bwana, mabobo yasikose.
Vijogoo.
Akienda huko kashataza njugu. Yaani anataka kila kitu mzee baba.
Kamanda.
Sasa ndio maana nikasema kuna baadhi ya watu Togo kusini. Lakini kwetu Pemba kule kwetu kwa mamangu tunasema wanasema wanyambi.
Tuna makusudi.
Yaani anataka kila
Wanyambi.
Nyambi.
kitu, kila kitu. Sasa eneo moja. Sasa unapokuwa na burning out, majukumu yamekuelemea na unachoka, coping mechanism yako inaweza ikawa ni hasira.
Huo ni upande mmoja Mwalimu Hassan umeugusa sana.
Ndio tunaelekea huko, ziko nyingi sana. Kwa hiyo pale mama unaweza kumwambia sasa mke wangu, bwana na hujioni na kazi. Umeelewa vizuri? Ambaye mume wangu wewe, mimi nafunga mapazia, mimi na shule, wewe basi hata kuniambia nikusaidie, na wengine mpaka waambiwe wasaidie.
Anashona shumizi za watoto wa kike. Unazijua shumizi? Zipo zile?
Zipi?
Shumizi za watoto wa kike unazijua?
Zinashona siku hizi hamna. Zamani wakinunua kitambaa cha
Hamna, mnanunua siku hizi. Tuendelee. Wananunua siku hizi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa eneo moja hilo. Eneo la pili ni expectation, over expect, matarajio makubwa.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya watu wanatarajia bwana, madhali sikukuu hii nitafanya hichi na hichi na hichi, mimi nitapata hichi, nilipata pesa zangu mimi za kibubu na mume wangu atanipa hizi. Alafu unakuja mume China. Sasa hapo pia nao unakuwa ni nini? Ni ugomvi, kwa sababu nilitarajia haya mume wangu leo ndo mwezi 28 tena.
Mgogoro.
Kwa hiyo ndo nataka niende mjini, uliniambia utanipa hivi, mimi sina mkomi hapa nina shilingi 50,000. Kwa hiyo mtu alikuwa na matarajio, lakini baba amedinda, anasema yeye hana.
Ndio. Hana.
Hii nayo inaweza ikaleta ugomvi.
Hapo tuwasaidie kidogo. Sio amedinda. Kuna aina mbili. Mwingine mambo mabaya.
Sasa mwanamke anaweza akakuelewa kama taarifa ziko mapema.
Na namna unavyoishi naye
sio? Lakini kwamba mpaka mwezi 28, sio?
ndio unatoa majibu.
Na pengine mlikuwa mshapanga vizuri, kama mambo yameenda songo mbingo, unamwandaa kisaikolojia mapema. Na mke wangu tulipanga hivi, lakini naona kuna mpango fulani 50-50, unaweza ukafanikiwa, unaweza usifanikiwe, lakini ishafika mwezi 29 na hukutoa taarifa na mkali unakuwa wewe kidogo, inakuwa haikai vizuri sana.
Yaka au kufanikiwa.
Sababu nyingine ambayo inachangia migogoro, manake kipindi kile cha sikukuu kunakuwa kuna mwingiliano, pengine unaweza kumchukua mamako, wakaja ndugu zako, sasa na wao wakaingilia mpaka mambo ya ndani ya ndoa. Kipindi kile kichache tu ambacho wao wapo, nawe inakuwa ni shida.
Hapo sasa.
Lakini hao hao wanaweza wasiweko nyumbani, lakini wakawa na matarajio, mama anataka, dada anasema mama, kaka yangu ndo mjane sana, dada yangu nifanyie japo kipolo cha basmati, sio?
Hapo hapo.
Na hao pengine wako watatu, hujaishia hapo, bibi yako na babu yako, wote hao, manake unakuwa unavurugika. Kwa hiyo utabana huku, utabana huku, utabana huku, na hatimaye achana na wale walokuzoea tu wa karibu karibu.
Na wewe una nyumba tatu.
Karibu.
Kwa hiyo haya yote yanaweza kwa njia moja au nyingine yakachochea migogoro katika.
Mgogoro.
Sasa tutaondoka vipi hapa? Sababu lazima tuwe na solution.
Mhm.
Kwanza lazima tuwe na mipango ya pamoja katika masuala jinsi gani tutaelekea huko, na utoe real budget kwa mujibu wa uwezo wako. Moja, umwelekeze kabisa mtu. Pili, mawasiliano tu mazuri. Inaweza kuwa kweli mwanamume alikuwa na mipango haijaenda vizuri, basi aelekezwe mama katika utaratibu ulio mzuri. Lakini tukumbuke sikukuu ni kipindi cha mpito tu. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka, manake mie mwanangu ndo kweli kumnunulia nguo tano, mie mkurugenzi ndo azani na moja na kipande.
Kuna mtu hata moja hana mpaka leo.
Hana hata moja. Umenielewa vizuri eh? Kwa ninachokusudia maana yake nini?
Ndiyo.
Baadhi ya watu vile vile wanatukwaza, wana showing off. Nataka wakitoka mtaani nguo ya mtoto pale pote pale mtaani ajue yes, mwanangu kavaa.
Aonekane. Kavaa. Eh.
Ndio mtoto ampelekwa saa 2 sikukuu, amvishwa saa 10 randa, kamsalimia jirani, kamsalimia nani, aonekane tu vile alivyopiga zile pamba zile.
Atiranda. Pamba bana. Eh.
Sio ile sare sare maua.
Hakuna, kuna mtu anataka nguo ya peke yake, sio?
Eh.
Hakadha. Kwa hiyo hayo yote ni maswala ambayo yanachangia kwa namna kubwa kupiga.
Ufahari.
Lakini jingine, wako baadhi ya watu ni hasharati, baadhi yetu.
Mm.
Hali hii sasa inamfanya mtu aote mapembe baada ya sikukuu.
Mm.
Kwa tena message zile za kiajabu ajabu, mama anaweza akazifuma.
Kuna
Mm.
Mtu anarudi jioni, rangi za mdomo zimejaa mashavuni. Hapo na hapo ndo penye migogoro mingi sana. Mr. Salu, nilisoma kitabu kimoja juzi tu kuhusiana na haya masuala ya uasherati na athari zake, si za kiafya tulizozizoea, kiroho, kisaikolojia.
ndio
Ukizitizama ndo typically changamoto tunazozipata katika masuala za ndoa.
naenda kukusumbua.
Wewe unatarajia nini kutoka katika mwezi mtukufu? Asubuhi ushaenda kupiga adhkar wa azza juddahu wa nasara abdahu, au sio? Afu baadaye una hutoboi, utapata tabu.
Kuna ujumbe unatembea sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko.
Ndio.
Mm.
Wanasema walikuwa mwezi tangu umeanza hawatusumbui, lakini tangu tunakaribia kumaliza mwezi message zimeanza, wanatutafuta sasa hivi wale waume za watu.
Sasa wanakutafuta na wewe, unasema wanatutafuta.
Mie nimekuta ujumbe.
Mzee unatafutwa?
Nimekuta ujumbe
Naye atafutwa sana.
kwenye mitandao.
Yes. Yes, ni kweli. Kwa hiyo zote hizi manake mtu anatakiwa awe makini. Kwa lugha nyepesi, manake lazima tutulize akili zetu katika kipindi hichi, vinginevyo ni kipindi ambacho watu wengi wanatoka katika ndoa zao. Naam, shukrani.
Tuangalie sasa Mwalimu Hassan na namna bora kwa wanandoa, ingawa uligusia kidogo katika kusherehekea hii sikukuu.
Yes.
Mhm.
Not only, si tu wanandoa, lakini jamii kwa ujumla.
Mm.
Unajua sikukuu ni sherehe ya kidini, sio hasa hii Idul Fitri baada ya mfungo.
Mm.
Lakini kuna wenzetu wengi walifunga wameshindwa, wengine hawajaweza wametoa fidia, na wengine wamezikwa sasa. Sasa wewe kumaliza mwezi huo salama, jambo la mwanzo lazima tushukuru
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, sio? Na ndio maana siku ile ya sikukuu nini zile takbira, Zinakuwa nyingi sana.
Nyingi sana.
Lengo lake ni kushukuru. Na takbira ile, vitu vinavyozungumzwa ndio vile vile vya kawaida tu. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hana anayeabudiwa, wewe ndio uliotuokoa, jeshi lako kubwa haliwezekani na kadhalika. Ndio tafsiri ya maneno yale ukiyafuatilia. Kwa hiyo yale yasidondoke mdomoni, sio hiyo kumshukuru Mungu. Lakini la pili, katika sherehe hizi kuna wenzetu wanyonge. Sheikh Salu, utenzi wangu humo utaupiga wa Zakatul Fitr ukipata muda baadaye. Uliupiga wala Lailatul Qadr umeupiga.
Nimeuona.
Upige tena inshallah mbele ukipata muda wa Zakatul Fitr, jinsi ya utoaji. Lakini kwa ufupi, si mwanadini sana, liwahoji tu wanadini ndo nikapata hizo nondo. Lakini kwa ufupi sana, wenzetu lazima tuwaone wanyonge kwa utaratibu wa kuwasaidia, kama ni chakula, kama ni mavazi, kama ni pesa, na wao wajisikie. Na kwa wale wa Zakatul Fitri mashehe tunawasikia Sheikh Salwa wanatuambia tutoe, inapendeza zaidi kabla ya swala.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kana kwamba haitoshi, twende basi misikitini huko. Asubuhi tujitahidi twende tukasali kwa wale Waislamu wenzetu. Twende tukaswali na kuomba adhkari nyingi nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ile shukrani tuliyosema.
Sawa sawa.
Lakini jingine, tuvae. Si lazima uvae nguo mpya, tuvae nguo zinazopendeza. Na mtu anaona, yes, kuna mtu ananiambia kwani safari si ukanunue kanzu mpya?
Kama nadhifu
Naambia nayo kanzu yangu mwaka jana nzuri tu. Mtanipigia pigia kote, naambiwa hivyo.
Upande
Mtaipigia pigia pasi, moja atie perfume, moja ndo nitakayovaa ya mwaka jana. Kwa sababu si lazima kujifosi, kanzu yote unayo ya nini? Lakini hivyo ndio. Kwa hiyo unavaa nguo ya kawaida tu, lakini ikiwa mpya ndio inapendeza zaidi.
zaidi.
Lakini hapo hapo wakati wa kufurahia chakula, Sheikh Salum atakuwa tule vizuri siku hiyo, na ndio maana wale matajiri wakaambiwa watusaidie sisi wanyonge ili tule vizuri. Lakini kula vizuri haitoshi, tusifanye israfu.
Sawa sawa.
Sheikh Salum, kipindi hichi mtu mavyakula mengi yanapikwa alafu yanatupwa. Kwa hiyo hilo nalo pia ni
Kuna wengine walianza tangu Ramadhani.
wanaanza kuandaa toka Ramadhani 25.
Hapana, yani Ramadhani pia watu baadhi ya familia zinapika vyakula vingi, wanamwaga.
Hii umeona mambo ambayo kitu hicho mimi nakichukia. Na siku nyingine na hapana, hapana, tieni frijini nitakula kesho. Yes. Kwa sababu kuna watu wengine wanahitaji, wana shida.
Sawa sawa.
Na jengine, na hiyo kwenye kula utakuja kuniuliza vizuri biashara baadaye, nitalielezea vizuri zaidi. Lakini jengine tuwatembelee sasa majirani zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, lakini zaidi wagonjwa. Tukawatembelee wagonjwa. Kiongozi wa nchi anafanya hivyo. Ramadhani nyingi ilikuwa namuona anatembelea maskini, yatima, wakati mwingine wagonjwa, na yeye siku nyingine wagonjwa, wazee, anawatuma watu walete vyakula kwa wazee kule. Sasa je, ikiwa yeye imamu wetu anafanya hivyo, si maamuma tufanye nini? Tukatembeleane hospitali na maeneo mengine. Kubwa kuliko yote, tuwe na tabasamu na furaha kila dakika moja. Siku ile bana, kuwa mchungu mchungu, umenuna nuna wewe, hata Mungu hapendi ile siku ya furaha.
Sawa sawa.
Na kadri unavyojiona una stress, vuta pumzi kwa ndani hivi. Alafu unaachia katika hali ya kutabasamu, stress zinaondoka moja kwa moja. Hiyo inaita mindfulness, ni njia katika za kuondoa. So alimradi siku hiyo uwe na furaha. Kwa hiyo hiyo ndio namna nzuri kabisa ya kufurahia sherehe yetu.
Ni kuanzia hapo hapo ama ni kuwahi hapo hapo kwenye hizo stress na kutojisikia vizuri. Kuna tukizia wakati mwingine baadhi ya familia siku ile mtoto ana kitu amekifanya ndo anapewa adhabu ya kutonunuliwa nguo. Baadhi ya watu wanafanya hivyo, kumpiga mtoto au kwa kumwadhibu hivyo na mambo kama hayo.
Wasifanye tukio kama hilo liliwahi kunikumba in my childhood katika mlezi wangu mmoja. Yaani yale machungu niliyoona nimeacha juzi tu, lakini niliumia mno.
Kununuliwa nguo ya sikukuu.
Ulipigwa
Zilinunuliwa, lakini nilikera kera kidogo, nikaambiwa hutolewa, na sikutolewa kweli mzee.
Kwa hiyo kupewa.
Iliniuma mno kiasi ambacho kuna siku nilimuona mtoto analia kwa kesi kama zile, kapiga miguu chini, nimeambiwa nisipe kwetu kule, itabidi niende kwa mama yake. Yale machungu nilikuwa nayajua anayoyapata yule mtoto. Kaambia mama, msamehe huyu, kwa sababu tayari experience, mimi nime experience. Machungu anayoyapata mtoto kipindi kile ni makubwa, hasa kwa kuwaona watoto wenziwe wanavaa vizuri.
wamevaa nguo mpya.
Na si busara kipindi kile tena mtu kutukanwa, kupigwa, sijui kuambiwa maneno ya ajabu, kachelewa kwa tutumie hekima, kwa sababu na wakati mwingine, na hakuna kitu kibaya, wakati mwingine mtu apigwa magumi, mtoto anataka kulia, unaambia nyamaza kimya, anagugumia kwa ndani, uchungu ule madhara yake atakuja kuyaona mzazi baadaye. Ndio wale watu wenye hasira kufanya tukio, wala hacheki wala halii wala hafanyi kitu, kwa sababu tayari yale maumivu umemwachia yabaki ndani ya nafsi yake. Kwa siku ile watoto hakuna haja, wakikera mtoto, hata wewe ulikuwa unakera, mtulize, mgombe, na wala asitishiwe mara kwa mara akawa stressed, eh? Sikutolei nguo, mtishi mwingine, acha ili usifanye hicho.
Au sikupeleki sikukuu.
Amna. Lakini kwa kumwadhibu mtu, maka unamsimulia hizo sikukuu haziko mwaka mzima eti. Kwa hiyo tusiwapige siku ile, tuwapende na tuwakataze kwa hekima na busara. Lakini kwa kusema kwamba mtu kafanya, kapigwa, kanyimwa nguo za sikukuu, hilo jambo si zuri. Na mimi ndo mkurugenzi wa masuala ya watoto, hifadhi ya mtoto. Kwa hiyo manake mtoto tukipata hiyo ripoti mzee, tutakuita ustawi uje kutueleza. Naam.
Tuelekee sasa katika kwa upande wa makula. Tunajua sikukuu watu wanakuwa wanapika sana.
Ndio.
Sasa ni sahihi kupika vyakula vingi vya sikukuu?
Kupika vyakula vingi vya sikukuu ni sahihi kama na walaji wako wengi.
Walaji wapo.
Biashara wewe ndani una watu 20 unapika kilo moja, sio kuwavuruge watu.
Wanakuja kupokea mkono wa Idi.
Lakini kupika, upike kwa mujibu wa idadi ya watu na pengine kidogo tu kwa ajili ya zawadi, ndugu, jamaa, marafiki na wageni. Lakini ukipika tena mko watu wawili, bibi bwana, au sio? Keki tatu, kati ya futa sijui ngapi, sijui nini nini. Basi kumbe naona tabu tena kuwagea maskini, naona kama makombe, makombo sijui kavitupe huko. Inna Allaha la yuhibbul musrifuna, Mungu katu hawapendi watu wanopenda kufanya israfu. Nilisoma shairi na nilisomesha pia, anasema israfu ikimea mali inayoyomea, ikikosa egemea watu watakuzomea. Mwenzangu na kuhusia, israfu haifai. Malengo yapi ya shairi la israfu hili? Kwa hiyo swala la israfu haifai. Lakini unaweza ukapika vyakula vingi ukavipeki kwa watu wanyonge. Mpelekee Bi Hadija pale, unamjua Bi Hadija ni mnyonge. Au mama, msiandae huko, nitakuleteeni, unawapelekea. Au unajua kwamba sikukuu ya mwanzo nitakuja kutembea wageni au watu kutoka shamba. Sasa hivi watu wamepunguza punguza.
Sawa sawa.
Zamani tulikuwa sana na watu wana jamaa zetu wanatoka Makunduchi, wanatoka Pemba. Sasa Sheikh Salu kuchekesha, nilipata mgeni mmoja ambayo mimi nikaambiwa nitembee naye, kijana mwenzangu mdogo mdogo tu. Sasa wakati tunatembea tuko barabarani pale, kila gari inapita kasani ili andoni ambia ile kibajaji imepita tena ili andoni,
Huyo wa kwenu huyo.
kasema kwetu, kasema Mtume Muhammad leo kazi na utoto, mkamkimbia mgeni mpaka jioni. Kwa zamani ilikuwa, sasa hivi shamba zote zina viwanja vya sikukuu mjini, si sana watu kuja kuja.
Kila kitu kipo. Kila kitu.
Kwa hiyo tuwapende, tuwakaribishe, tuwaandalie, alimradi siku ile kila mtu awe na furaha.
Kila unapokwenda keki ipo siku hizi, biriani lipo.
Naam. Na hapa tucheze kwa step.
Ndio.
Sasa kuna maradhi mengi ndugu zanguni, mavyakula ya sukari haya, na wakati mwingine makeki yale yana icing sijui yale yanachorwa baba Shehele, I love you my husband Salum.
Sawa sawa.
Na wewe unatakiwa ule sehemu ya sukari tu Sheikh Salum.
Eh? Au wapi? Bado huko.
Sasa hiyo nayo na vyakula hasa kwa wazee wetu.
Ukiwa hujielewi hivyo vitu ndio unavifanya.
Wazee wetu watu wazima nao tuwapikie vyakula vyao vile vyepesi vyepesi, sio mtu ana sukari kusema leo moja baba kula hali mafuta mapresha biriani unakula leo moja.
Vizuri.
Kuna mzee mmoja katika marehemu babu yangu, yeye alikuwa siku ya sikukuu, kila mkisema biriani sili la mafuta ndo mnapika biriani tele na mie ntiliwe.
Inabidi ntibiwe.
Sasa wako wazee wetu wengine, hatusemi wa roho, lakini roho zile zinatamani tuwachezeshe nao kwa step.
Ndiyo, roho mgeni.
Kama vyakula wameambiwa wasile, basi tujitahidi wasile, wale vyakula vile ambavyo tayari.
Wanasema roho haikongi.
Na wazee niwape mimi angalizo sana, unapoambiwa usile chakula fulani, sio upendwi, kwa ajili ya afya yako. Gharama za malipo ya maradhi ya diabetes, sukari ni makubwa zaidi kuliko utamu wa keki na utamu wa biriani.
Sawa, kuna tatizo moja sugu sana tunalizungumza mara kadhaa, na kipindi hiki utawasikia afisini kwenu ustawi wa jamii wanayazungumza, makamanda wa polisi, mashehe, swala la kuachia watoto waende peke yao kwenye viwanja vya sikukuu. Jeshi la polisi nalo linapiga kelele kila siku kwenye hili. Unakuta mama katika lile grupu la kwanza uliotaja lile ndo mbio sijui ndo bize wako, anaambiwa tu Mwatumu, fatana na huyo Faki na Makame na nani na nani Haji, uhakikishe kwamba barabara uvuki na nini na nini. Wote ni wadogo. Huyo alioachiwa hao watoto, huyo Mwatumu ana miaka 13.
Ndogo.
Umeelewa? Ndo mkubwa huyo.
Ya, nakufahamu vizuri. Si busara hasa kwa ulimwengu wetu huu. Sasa kuna vyombo vingi barabarani, hata kukata inakuwa shida kwa kweli. Kwa hiyo na watoto wale kujicontrol wanaweza wakashindwa. Moja ni swala zima la ajali, lakini la pili, viwanja navyo vinajaa sana. Mtoto anaweza kupotea kule, hajui kurudi nyumbani, akapata tabu. Sasa mzazi saa 8 za usiku anamtafuta mtoto, yupo kituo cha polisi, na tunawatesa hata hao polisi wenyewe wakapumzika, lakini na watoto wanakaa nao. Lakini kubwa zaidi kuliko lote, sasa kuna udhalilishaji wa watoto ambao huo ndio umefurutu ada. Kwa hiyo mtu akimwona mtoto anazagaa zagaa, wako pedophilic. Pedophilic wale watu wanapenda kuwadhalilisha watoto wadogo. Kwa hiyo mtu anaweza akaona hii changamoto kwa mtoto, lakini kwangu mimi ni fursa. Kwa vile vile mtu anaweza kufanya udhalilishaji. Kwa hiyo ni busara mzazi, kama huwezi kwenda na hana mpelekaji, basi usimpeleke mtoto. Lakini kama hukumpeleka pia umemdhulumu, sio? Tafuta watu, hata majirani ambao unawaamini, basi mchukueni na mwanangu, wachukueni na wanangu dhamana. Vinginevyo mtoto huyu anaweza akapotea, vinginevyo mtoto huyu anaweza kudhalilishwa, vinginevyo mtoto huyu anaweza akapata ajali ama likatokezea jambo jingine lolote lile. Naam.
Mhm. Sadu, kuna ujumbe mfupi au tuendelee kwanza?
Tuendelee, lakini nataka niongezee hapa kitu kinachofanana na hiki, mkono wa Idi.
Sawa. Mhm. Mm.
Ndio.
Nalo hili linazungumzwa.
Ndio.
Mm.
Zanzibar ndio tuna utamaduni huu, unaona watoto kutoka kwenda nyumba mbalimbali kugonga hodi, nimekuja kupokea mkono wa Idi, kitu ambacho kiukweli mimi sikipendi wakati mwingine. Umeona? Basi ende kwa jamaa zake, rafiki, lakini sio kila nyumba wewe umekuwa tena mjumbe wa sheha
Hodi.
Sasa ni kweli. Unajua swala la mkono wa Idi zamani hata mimi si mkubwa Sheikh Salwa, lakini nakumbuka tulikuwa tukifanya. Lakini tulikuwa tunaenda katika maeneo ya jamaa zetu.
zetu. Sawa sawa.
Sio? Unajua sasa naenda Mea kwa Mama Mariam, sio unaenda wapi kwa nani yangu nani?
Mhm.
Huendi tu nyumba yoyote. Sasa hivi mtoto anaweza kafungua mlango, hodi! Tumekuja kupokea mkono wa Idi.
Ni sikukuu. Hata salamu hamna.
Unajiuliza huyu nani? Ukiambia basi chukua hivyo vyakula, nataka pesa, sitaki vyakula kwetu vimepikwa.
Mtoto mdogo kakarambuka huyo. Ni kweli unachokisema, ni sahihi kabisa.
Sasa kwa kweli si busara sana kwetu. Mtu anakuja kule, unakaa wapi? Mimi nakaa Kianga, nakaa Kinuni, nakaa wapi? Sasa hapa tuna sababisha masuala mazima ya udhalilishaji, na wengi wale watu ambao kwa tafiti yangu fupi maisha magumu sana, lakini wale masingo mother,
Unajiuliza kafikaje?
Mm.
watu wako bibi, katafuteni sikukuu huko. Sasa ile mbaya ile pia inachochea swala zima la udhalilishaji, lakini pia unamfundisha mtoto tabia mbaya ya kuomba. Kenda hapa kapewa, kapewa, kwa hiyo naona utaratibu mzuri katika maisha ni kuomba.
Sawa sawa.
Hiyo kwa kweli sio desturi nzuri.
Nzuri.
Tuwafundishe watoto mazingira ya kutosheka, kuridhika na kukinai kwa mujibu wa hali zao.
Na kukinai.
Na kama mtoto wako huna desturi ya kumpeleka sehemu kwenda kutembea, usisubiri sikukuu mpaka sikukuu, ambia nenda kwa Haloasha. Je, katika hali ya kawaida unamwambia aende kwa Haloasha kuamkia?
Au akaombe.
Kama ulikuwa una desturi, nenda kwa Haloasha kamsalimie. Siku ya sikukuu una haki kumwambia nenda kwa Haloasha.
Hata usipomwambia mtoto mwenyewe anajiengeza, anajua.
Anakwenda.
Lakini ukimwambia nenda kwa Haloasha sikukuu mpaka sikukuu, huo nao si utaratibu mzuri.
Mm.
Watoto wakati mwingine wanaenda mpaka makaburini kule, wanaenda wasubiri watu, wanaenda kuomba.
Mm.
Kwa kweli desturi hiyo sio nzuri, pamoja na kwamba ni busara vile vile na sisi watu tuchenjishe pesa zetu, na ndivyo ninavyofanya.
Mm.
Unaziweka zile kama 30, 50, laki, elfu elfu, unamwacha mama watoto. Wakija watoto kutaka sikukuu, no matter unawajua huwajui, wape elfu elfu hizi.
Wow.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Sababu wengine wana uhitaji kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumeelewana vizuri eh? Nikikumbuka story moja katika hii mambo ya kupokea mkono wa Idi, kuna rafiki yangu tulienda kwa jamaa yake, lakini kwenda kwa jamaa yake kuchukua ule mkono wa Idi, Akasema hatuna pesa, chukueni hivyo vyakula. Hakusema kwamba hivi vyakula si vitaki. Mkorofi huyo. Alichofanya alivichukua, akazungusha mfuko ule, akavirusha juu ya paa.
Akavichukua. Eh. Oh.
Vikamgonga yule bibi mwenyewe antia udhu.
Hii.
Kesi ilikuja mpaka kwa mama yake, ilikuwa zogo kweli kweli. Ndio utoto.
Awe manunda.
Nunda.
Na nunda kweli mpaka leo huyo.
Eh.
Kwa hiyo yote hiyo manake mtu anafanya na inatokezea sana.
Kinachotakiwa ni pesa.
Watu wanataka pesa.
Sio vyakula.
Tuwakumbushe wasikilizaji, mada tunaangalia migogoro inavyoibuka kuelekea kwenye sikukuu, kwenye familia.
Eh.
Baadhi ya familia, sio familia zote. Kuna familia wanaishi vizuri na wanakinai na umaskini wao, wengine wapo na maisha yao, maisha yanaendelea. Lakini pia niwakumbushe namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno 077.
Hivi sasa tuangalie katika kivazi. Tunajua sikukuu tunapenda tu, ni kawaida kuwavisha watoto wetu, kuwanunulia nguo mpya ili na wapendeze wajisikie, lakini kuna vivazi ambavyo vingine haviko sahihi, viko nje ya kimaadili. Ni namna gani bora kwa watoto basi katika kipengele hichi cha mavazi, kuwavisha mavazi yepi?
Asante sana. Watoto hao wanatofautiana kiumri, sio?
Mhm.
Lakini mtoto anajengwa kuwa mtu mzima wa baadaye, sio?
Mm.
Kwa hiyo namna ya mavazi nayo yawe mazuri. Kwanza wanapokwenda sikukuuni, hakuna umuhimu watoto kuvishwa madhahabu.
Mm.
Watu roho zao zimewabatuka, lugha ya bibi yangu hiyo. Mtu anaweza akavuta shikio, akavuta cheni bila kujali afya ya mtoto na hali ya mtoto.
Roho mbaya.
Kwa hiyo vile wanavyovaa vito, basi wahakikishe wanavisha nini vivazi vya kawaida tu, herini zile za kawaida.
Mm. Ndio.
Ziko wengine zinawaumiza mashikio watoto wengine wangu wakivishwa zile zinawatoa vipele hivi, basi at least ile silver ya kawaida kawaida kwa usalama wao. Lakini la pili, jinsi ya kuwapamba watoto wadogo. Unaweza ukawapamba kwa vile ukawa control rangi ya mdomo na sio shida, lakini kuna watoto wetu ni wadogo lakini wana maumbo makubwa. Wewe utamuona ni mdogo kwako, mwenzio atamuona huyu ni mkubwa, na wana maumbile makubwa.
Ni mkubwa.
Kwa mambo ya kuwavisha masuruali mtoto mpaka maumbile yanaonekana, hii inashawishi watu hasharati, watu wadhalilishaji kushawishika na kuwarubuni watoto hao na kuwafanyia udhalilishaji, sio? Kwa sababu maumbile ya mtu hypersexual ni ya ajabu sana. Mtu hasharati yule mwenye hypersexual hisia zake haziji kwa sababu gani au nini? Anavuta picha kwa mujibu wa umbile lako, macho yako, sura yako, sauti yako. Kuna watu fi qulubihim maradhi, Sheikh, mioyo yao ina maradhi.
Kabisa.
Sasa hii anaweza akaja kwa mtoto wako mvishe morally, kimaadili vizuri, hata staili zake za nywele. Bila zetu hizo watoto wanavishwa vitu hivi kichwani siku hizi ndo sana inatokezea, sio? Basi mfanye. Lakini na wengine tunafurutu ada. Mtoto mdogo sana anatembea miaka 3 4, unamtafutia mshungi mpaka miguuni.
La burura.
Sio asivishwe shungi.
Sasa kavishwa kazongwa huyo.
Na wajua sasa ndo hivyo sasa. Umeelewa vizuri? Na wengine wanawatafutia watoto viatu vinawabana. Kuna viatu fulani yes, kuna viatu fulani tulikuwa tukivaa huku kwenye visigino humu pembeni huku.
Au kokoko.
Hivi vinakuchuna vyote zamani vile.
Vile vinavyofunga vile.
Mwamba nilivaa vile mwisho nikamwambia bora niende miguu chini.
Au tafute kanda mbili na wewe uvae.
Au kanda mbili. Na au nikawa navikamata mkononi.
Mm.
Ili mradi na wewe uende.
Zoezi ilikuwa gumu mno.
Lakini ulikuwa unakaa karibu na Kariakoo.
Wenzetu
Eh.
kutoka Mwembe Juu mpaka Kariakoo.
Eh.
Kweli rahisi, lakini hata hivyo cha moto unakiona. Kwa unaenda navyo miguu au unaweka bibi, viatu vyangu nitakuja kuchukua baadaye hivyo.
Kabisa. Unakuta mtoto wa kike mdogo na miaka 9 10 kavishwa lile help me limevimba nyuma kama kumbi.
Unaenda miguu chini kule.
Kama kumbe.
Unawabebesha mizigo watoto.
Kwa hiyo maana yake wavae yale mavazi yaliyokuwa mazuri. Na wazee tusilazimishe kwamba lazima mtoto apate new brand. Tutizame na hali. Kama mwenye mwaka jana mimi si ndo najibainisha mimi kwa kweli. Mimi si ndo mkurugenzi.
Mhm.
Kuna nguo tulinunua mwaka jana, mtoto hazikumfaa vizuri. Kaambia hizi esi hapo ya bugia, naambia hapana mama,
Bwanga bwanga kidogo. Zisogee mbele.
Ziwekwe.
mwakani. Sasa mwaka huu tumemgeza juzi,
Zitamtosha.
On the spot.
Kitu juu kwa juu.
Sasa.
Au vipi?
Ndio kinyonge unaenda. Kwa sababu kuna maisha baadaye. Umenielewa vizuri? Watoto wale wajue kuna kitu kukosa, kuna kitu hichi, kuna kitu hichi, kuna kitu hichi.
Ndio.
Vinginevyo utawachia majeraha ya maisha siku unayokufa.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo watengeneze kupata, kukosa.
Ndio. Kukosa
Kuna siku nyingine nakwambia bure bure watoto, baba, jana chips na leo chips, ambia sina pesa leo.
kidogo kikubwa.
Siku anasema chips, unasoma alama za wajue kwamba kuna kupata katika maisha na kwa tusiforce kingi. Lakini statement hii isiwape advantage wanaume wenzangu tuliowabahili. Hujamsikia Mwalimu Hasani wala watoto wavishwe mtumba. Usisingizie, lakini wavae vizuri watoto.
Unacho wavae vizuri. Kuna swala la maadili, Mwalimu Hassan.
Ndio.
Kisaikolojia nataka tuangalie. Huyu kafunga mwezi mzima, alhamdulillah rabbil alamin, na tulikuwa hatuoni hata nywele yake. Shungi, watu wasije wakanisema vibaya kwamba nimetoa mfano kwa wao, lakini kajistiri, kavaa ilo shungi ulosema wewe, ilo kajinini, kajizonga hakuvaa mwili mzima mpaka chini la burura, lakini imemalizika tu Ramadhani, sijui kama ametundikwa kule, kama amegaiwa, sijui
Istiri vizuri. Kajizoga.
Ndio.
nywele iko wazi, sijui kumevaliwa nini, sijui kwenye vidole vya mkono, sijui vya miguu, vurugu mechi kabisa. Kuna kitu kimoja niseme ukweli, hiki sikipendi kwenye jamii, kinatokezea sana. Watoto hawa wa tuseme ndo wali sio katikati wa kike wao wale anafunika nywele hafu kifua kiko wazi, ushawajua wale, au shingo huku nyuma iko wazi, mtihani huo.
Yani. Na hao ndo
Au anavaa mtandio hapa mbele, nywele zinaonekana kidogo.
na ndo kundi kubwa la hao. Ukisikia miaka 16, 17 wanaodhalilishwa, kesi nyingi zinakuwa zipo hapo.
Hapo
Unajua kujistiri huku kwa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutatoa toa kidogo. Swala la kujistiri ni swala lililosisitizwa sana kwa maslahi ya wanawake wao wenyewe, kwa sababu Mungu anajua kwamba wanaume vile vile sometime ni watu ambao wakuzirusha. Umenielewa vizuri eh? Ndio maana Mtume akaambiwa kwamba ya ayuha nabiyyu kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna.
Yeah.
Kwa maana yeye Mtume awaambie wake zake, jamaa zake na waumini wengine wavae mavazi ya kujistiri, wajigudulie, wavae vizuri, kwa sababu kinapoonekana kiungo chako, iwe kifua chako, iwe macho yako, iwe whatsoever, basi mwanamume habithi anaweza kushawishika. Kwa hiyo si busara sana. Ninachokusudia kusema hapa, swala la maadili ni swala la msingi. Kwanza, staili ya kuvaa watoto, hasa hao wakubwa wakubwa na hata watu wazima wanaojielewa, wanahisi hichi ndio kipindi kizuri cha business. Si vizuri. La mwanzo. La pili, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa kuna baadhi ya vitu havifanyiki waziwazi, lakini ndo kipindi mtu analewa.
sawa sawa.
Kakaa mwezi mzima hakulewa, lakini kipindi kile mtu analewa. Kwa kweli si busara hata kidogo.
Ndio siku ya kwanza tu ndembe ndembe.
Lakini wengine hizo guest zinajaa, wengine masuala ya uasherati yamefurutu ada.
Yanazidi.
Sasa hayo yote madhara yake ni makubwa kwa jamii.
Kisaikolojia huyu ana tatizo gani?
Tatizo manake huyu ni misbehavior tu. Ni mtu ambaye tabia zake toka mwanzo haziko vizuri. Mwezi huu kwa vile haoni watu wakifanya vile, maneno vizuri, naye hafanyi.
Na yeye hafanyi.
Na hapa tupate mafunzo, kumbe jamii kama yote itasimama pamoja na kusimamia maadili, sio jamii hiyo watu wanaweza wakabadilika.
Inaweza usishe mwezi wa Ramadhani,
Yes.
Uendelee.
uwepo siku zote.
Yes. Na swala la maadili wakati mwingine ni cultural and social bond, itategemeana zaidi na utamaduni wa jamii husika, sio? Kwa sisi kama tumekubali maisha haya ambayo tunaenda nayo na ruhusa ya mtu, basi tukubali hivyo.
Sawa sawa.
Kila mzazi tu ajitahidi kwa nafasi yake kumcontrol mtoto wake, lakini hakuna kwamba mtoto wako katoka kichwa wazi akapelekwa kituo cha polisi au akapigwa.
Wapi?
Wewe mwenyewe uanze kumtengeneza mapema, sio?
Jitengeneze mwenyewe. Sawa sawa.
Naam.
Na ndo maana kuna baadhi ya wanaharakati wanasema inawezekana kwamba sikukuu ishapita, sisi tunafunga tumalizie tu. Kamaanisha nini? Kwa maana kwamba anasema sikukuu hizo hazipo, hizo unazozungumza weye, kama zamani watu wana maadili na nini. Kwa hiyo watu wanasubiri wamalize kufunga wafanye hivyo viroja vyao.
Na sababu nyingine kama ulivyosema kisaikolojia iko hiyo ni antisocial behavior au tunasema antisocial personality disorder. Kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya mapema sana, they are immoral in nature, maanake ni watu ambao hawana maadili. Kwa hiyo maanake nini? Wakipata sababu Ndo kwa mfano kule mtaani kwetu kule kuna baadhi ya wale mateja wale huwaoni siku za kawaida hizi siku za Ramadhani kula, lakini wakianza kufungua watu fulani fulani duniani, pengine sie bado wanapiga malemba makubwa hivi.
Ama nafasi. Washawahi wao.
Nafuata Saudia babu, piga sigara na kula wazi wazi, anafuata wapi?
Ah.
Saudia.
Tabia.
Sasa wako maanake tabia zao toka mwanzo ziko hivi.
Mtihani.
Naam.
Tuangalie katika hawa wanaovunja maadili ambao hawa wanavunja, watu wanashereheka sikukuu, wana furaha, lakini wao imekuwa ni waondoaji wa ile furaha wakati wa kipindi cha sikukuu. Ehe, unawaambia nini hao?
Yes, wako baadhi ya watu vibaka.
Mm.
Jamani, mwezi wa sikukuu sio mwezi wa kuibiana. Sikukuu mwezi wa kuoneana huruma. Kwa hiyo wako watu maalum wao kazi yao ni kuiba tu. Na, yes, wapo madukani, wapo mitaani, wapo kitu kama hicho.
Wanatega hao.
Ile eneo la yes,
Hivi hii Ramadhani kina mama washalizwa sana darajani.
wanaibiwa.
Sana.
Na siku hizi wanapigwa matukio na wanawake wenzao.
Kabisa. Kuna klipi zinaonyeshwa wale wanawake waliokamatwa wale.
Wallahi.
Wanapiga matukio, yes, manake kunaonekana maadili fulani fulani yamekosekana.
Mtihani mzito.
Lakini mwezi wa kipindi cha sikukuu si kipindi cha kuomba.
Yamekosekana.
Wasikilizaji wetu hawamo, lakini baadhi ya wanawake wengi wanatumia mtindo huo kuomba mwanamume huyu, mwanamume huyu, na hii ndio maanake ina encourage masuala ya ngono zembe, sababu wako ambao watakusaidia kina Sheikh Salwa, sio wacha Mungu, lakini wako wacha wazungu hao
Alhamdulillah. Wacha wazungu. Sasa hujakosea.
ambao hao manake give and take, reciprocity, nipe nikupe.
Wacha wazungu.
Sasa utawapa wangapi? Watakusaidia wangapi? Heshima yako iko wapi? Kwa hiyo hata stori za kuombaomba nazo zinashusha heshima, tuache, au sio?
Sana.
Kama una jamaa zako unahisi anawajibika, fine, lakini tena ikiwa subiri nimtafute nani? Halafu kuna kitu kingine nacho, watu ambao wanao watoto yatima tunapaswa tusaidie. Na sisi alhamdulillah safari hii najua nikisema statement hii tutaambiwa mnabagua yatima wako Zanzibar, yatima wako wengi wanaweza kufika hata 40,000.
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Kwa serikali kuwasaidia wote ngumu, lakini tumehamasisha walofanikiwa wamefani. Sasa wengine wanatumia watoto yatima kipindi hichi, watoto wangu yatima wasaidie, watoto wangu wanaomba, nayo pia hiyo haikai vizuri.
Mimi kiukweli ili swala mpaka leo Mwalimu Hassan mimi linaniumiza kichwa kwa sababu na mimi naishi kwenye jamii.
Ndio, ndio.
Unakuta nyumba hizi za watoto yatima. Sawa, wako baadhi ni wame hata support hawana lakini jamii imekosa maadili kiasi ambacho mtu kaondoka ndugu yake, mtoto anapeleka kwenye nyumba zile baada ya kulelewa ndani ya jamii.
Ndio. Ndio. Tatizo hilo, na sio siri, na jamii ipate ielewe. Hata ukimwambia waziri wangu Mheshimiwa Riziki Pembe na mimi mkurugenzi wake, hatu encourage, hatuhamasishi uwepo wa vituo vingi hivi, kwa sababu kuna madhara mengi ya kisaikolojia. Unajua watoto wanachopata pale ni security ya chakula na malazi. Mtu atakwambia kituo hichi
Basi
Mm.
watoto wanakula vo, tizama store ya
wanakula vizuri
Lakini
vyakula hiyo. Umeelewa vizuri?
ndio.
Watoto tunawatibu, lakini kuna usalama, kuna
bado.
Mm.
attachment ambayo mtu anaipata zaidi kwa jamii yake. Sasa kuna mambo mawili watoto walikuwa kwenye vituo. Moja, mtu anaanzisha kituo anaona hapati watoto, watoto wanaenda kuchukuliwa nje ya Zanzibar, wanawekwa pale.
Wanaikwa pale.
Moja hiyo. Lakini la pili, mama kashikilia, sitaki watoto wangu, watoto wangu mmedaiwa na mamkwe wangu, mmedaiwa na ami yake, siwapeleki. Ye kuwalea hawawezi, lakini anawapeleka vituo vya wakati. Ukifanya sasa tathmini ya mtoto yule, ana jamaa zake. Ukiwarejesha mtu analia mpaka asema na rais, mkurugenzi kachukua watoto wangu, nilikuwa nimeweka sehemu salama, lakini je, mazingira haya mengine mbona yapo salama tu? Mtoto kumlea. Hata sisi tulikuwa yatima Sheikh Salum, lakini tumelelewa na mabibi hivyo hivyo, tumelelewa na wajomba na wapi, na hatimaye sasa tumesoma vizuri, tunaisaidia jamii na tumepata nafasi za heshima, na wala si wajuba, ila mkali tu ukikosea.
Na wala sio wajuba.
Si mkali bwana mwalimu, tunaambiwa wakali, lakini ndo nature yetu na si wakali katika approach zetu za kuelekea. Kwa hiyo yote hii maana yake ina juzi mimi walikuja Waturuki watano, Kwa kipindi tofauti. Wote hao wamekuja na wazawa waanzishe vituo vya kulelea yatima Zanzibar. Kwa idadi yetu na tunavyojinasibu watu wa dini, Zanzibar kuwa na vituo vitatu vya yatima basi vingi, sembuze hivyo 25 viliokuwepo na vingine vya siri tusivyovijua.
Vingi.
Na wakati mwingine ambao wanaanzisha hivi na walezi ni sisi majuntari, mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi.
Mtihani mzito. Au ni njia za kupitishia mambo.
Kaanzishe.
Inawezekana pia hawa
Tusihame,
Kuna mambo.
hapo hapo, subiri, Qatar Charity walikuja mimi kwanza, walikuja kwangu mimi sasa.
wasikilizaji wanatusikiliza.
Qatar Charity, kuna mtu alikuja, nataka nianzishe kituo cha yatima na Qatar wakaja wenyewe. Nikamwambia si vibaya, lakini kwani hamwezi kusaidia watoto alternatively nje ya makao? Akanipeleka kwao na sisi tukajenga hoja, wakaja na MOU ya makubaliano, watawasaidia watoto nje ya makao. Bado hiyo ni projection, watoto 2000 watakuja kuwasaidia huko mbele, lakini bado chati MOU makubaliano, wataanza hata kusaidia mpaka watoto miaka 23 mbele huko watakuja kuwasaidia mazingira magumu na yatima, lakini bado najua nikitoka hapa nitapigiwa simu, lakini bado na tutakuja kutoa tangazo wazi wazi bado.
Twende.
Sasa hapo hapo Qatar wanachokifanya nini sasa? Walikuja hivi kati, tunataka yatima 250. Itabidi tupige randomly zile simu, hasa wale watu ambao hali ngumu, wakawapa package maboksi mna vyakula mpaka unga kilo 25 na yani ile sikukuu anaipata, akiweka unga uliobaki atapata na ufunguo tatu, kwa maana full package.
Utaingia mafunza huo.
Wamekuja wale wa, yes, UAE, United Arab Emirates, mkurugenzi, tunataka tulete pesa wapewe.
Nguo tatu mbali. Emirates.
Naambia no, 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 njooni mgawe wenyenu. Watoto 300 wamepata dola 100 100.
Ndio.
Wameenda wamegawa pale mpaka wamemaliza. Juzi wale diaspora, nataka watoto 40 da Mariam, nikupe pesa ugawe. Sitaki, najua fitna, njoo ugawe dada. Akaja kugawa yeye mwenyewe. Na wengi, Sheikh Khalid, ofisi ya Mufti, nani mkurugenzi, kuna pesa, unaambia Sheikh Khalid njoo ugawe mwenyewe, mimi nakuamini. Basi tunawapigia simu, wanakuja wanapewa. Kwa hiyo ikitoka, hatuwezi, najua watu wengi watalalamika, lakini hatuwezi watu wote kuwa covered na serikali, lakini sisi kama jamii tuwe tunasaidiana.
Wakapata.
Wakati mwingine mambo mengine ya aibu, mtu anaenda na mtoto wake na cheti katika ofisi nje ya ustawi wa jamii, cheti changu, dawa hizi zinatakiwa 15,000. Mtu na tai zake na cheo chake anakupigia simu, nyewe ustawi wa jamii hamna kifungu cha kununua dawa. Huo uchoyo.
Kama unayo mpe.
Hizi fursa tunazozipata wakati mwingine sio tufaidike sisi tu, na jamii. Kwa hiyo wewe kutoa shilingi 15,000 na matai yako na cheo chako mpaka umlete ustawi wa jamii. Mtoto wakati mwingine anakuja, mwanangu hana sare za shule.
Hana uchungu huyo.
Yes, mkurugenzi, vipi huko ustawi?
Tutoke huko Mwalimu Hassan.
Tumalize hapo hapo kwa sababu nyeti hapo.
Tuna
Sare za shule mna mfuko kweli, tutasaidia wangapi? Kwa hiyo mambo mengine manake ufanye wewe mwenyewe personally, Kwa kuisaidia jamii.
Sawa. Asante sana Mwalimu Hassan kwa ufafanuzi mzuri ambao niliwahi kukwambia siku moja, natamani tupate muda nikuulize haya kwa sababu muda mrefu hatujayazungumza haya ya ustawi wa jamii. Natamani niyajue, niyasikie tena upya kwa sababu mambo yanabadilika. Twende kwenye kuwatunza wazee wakati wa sikukuu ama siku ya sikukuu.
Yes.
Tuna nyumba zile za kutunza wazee pale wapi
Yes. Welezo,
Welezo,
Sebleni,
Sebleni, Limbani.
Sebleni.
kule Limbani, Pemba, sawa. Wale wako kwenye mikono yenu salama, lakini jamii, tunaishi kwenye jamii, tuna wazee, umeelewa?
Ndio, ndio. Yes, nimefahamu. Sasa hapa kuna nitazungumza kama engo mbili. Engo ya mwanzo katika kuwatunza wazee, kwanza kipekee tumpe credit Mheshimiwa Rais. Safari hii jumuiya zote hizi za wazee, JUWAZA, JUWAMAZA, Jukwaupe, juu ya Wamaza, zote zinafanana fanana hizo, ni jumuiya za wazee.
Sana. Juu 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 juu.
Yes. Na baadhi ya jumuiya nini zile mabaraza ya wazee ambao mheshimiwa amesisitiza sasa tu ya formalize, yawe rasmi.
Nimeona ile taarifa.
Na raha hata bajeti ametoa mabaraza ya wazee kuanzia mwaka wa fedha unaokuja yatalipwa. Mambo ya Mheshimiwa Rais haya.
Mashallah.
Ambaye egemea
Safi sana.
Na hizo jumuiya zinapewa maposho yao, mambo ya Mheshimiwa Rais haya.
jumuiya.
Umeelewa vizuri? Sasa nini ambacho kipo? Yeye Jumuiya zote
Kuna kitu ulitaka kukizungumza hapa kwamba kuna kitu kimefanyika katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
nitakwambia, jumuiya zote zile wazee wamekabidhiwa wao wenyewe vyakula.
Aha.
Vyakula vile kwa hakika, umeona Juwaza wamepewa futari package na Mheshimiwa Rais.
Kwa macho yangu nimeona. Kwa macho yangu.
La
Polo lile kubwa kabisa la bluu limejaa kila kitu ndani.
sasa yale jumuiya moja wamepewa 500 zile.
Ukiamba ulibebe uliwezi.
Juamaza wamepewa na wao.
Kuna jumuiya iko hapa maeneo Migombani hapa.
Ndio hiyo Juwaza ya
Juwaza.
Juwaza ile.
kina Binani. Na wao hakufanya ulafi, wameita wazee wenzao wa mikoa yote
Bisalama kubwa.
Nimeona kwa macho yangu.
na vingine vimepelekwa Pemba. Juamaza wamepewa. Kwa hiyo wazee wameonekana vizuri na Mheshimiwa Rais.
Alhamdulillah.
Anafanya yeye personally, lakini pia anawashajihisha. Mfano, baadhi niliona wale wafadhili walikuja kusaidia kule, niliitwa na Juamaza wale, mkurugenzi njoo ushuhudie. Mimi nilikuwa mshuhudiaji tu. Vitu maskini wanasimamia wao wenye, wakanambia hawa hapa ndo wafadhili wameletwa na Mheshimiwa Rais.
Wenyewe.
Na jamaa akajitambulisha Nurdin. Huyu yeye anasema mimi nina taasisi ya kuuza waya Afrocable na taasisi ya Skari Mahonda. Wote wameshajihishwa na Mheshimiwa Rais, wamesaidia. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inawezekana wasifaidike watu wote.
Sawa sawa.
Huwezi kusaidia watu 1,100,000 na 800,000 wote, lakini for somehow wale wazee wamefaidika.
Unapunguza.
Lakini na sisi sasa wazee wetu tuwasaidie vipi?
Turudi kijamii eh?
Moja, tuwavishe mavazi mazuri. Mzazi sio ana kikanzu chake toka alichopigania uhuru mpaka leo anacho, avishwe, avishwe.
Kitenge cha miaka 10.
Sio imetolewa na sheha fulana, fulana za chanjo.
Nilikuwa najifunikia kile bibi yangu kanipa.
Mzee unamvisha fulana ya chanjo siku ya nini? Siku ya sikukuu?
Sikukuu.
Hapana. Mtafutie kofia yake nzuri, mtafutie kanzu yake nzuri, mtafutie shati yake nzuri yako kwa manukato, apendeze.
Hatari.
Pili, hata ulaji, kama hana miko basi kula yake iwe wastani, isiwe na maskari mengi, isiwe na machumvi mengi, isiwe na mafuta mengi. Ikiwezekana kama mnatembea familia, basi muingizeni kwenye gari wale wenye uwezo, na yeye atembelee watu, tembezeni.
Sawa sawa.
Hasa kama wewe ulivyokuwa unamtesa ukaenda naye viwanjani, mama pipi tatakitoe zile, na wewe vile vile uhakikishe mzee na si tunasema kwamba
Muda wako.
Unamtembeza.
waonee huruma kama bayani saghira, kama nilivyokuwa mimi mdogo.
Ndio.
To take part hiyo, lakini to take time now, tupate muda kuzungumza na wale waliokuwa vijijini, tukawatembelee na watoto wetu wakaone wajukuu zao. Hii itawafanya na wao wafarajike, wahisi kwamba wao ni sehemu ya jamii.
Sio unawakumbuka wakati wa Ramadhani tu.
Naam.
Kuna mihogo huko na ndizi kwa sababu ndio inatoka shamba.
Ehe.
Ukachukue.
Hilo nalo ni ila moja mbaya sana. Yaani tunaenda kwa Faza bwana kuchukua futari, mtu anaenda kuchukua futari kwa baba hapeleki chochote. Na hii ni watu wa mjini tunayo tabia hiyo. Na rafiki yangu bwana, na rafiki yangu bwana Jambiani naenda kuchukua samaki.
Sisi wa shamba hatuna shida.
We mjini unatoka kuna vitu tele unashindwa kumchukulia mwenzio hata chumvi.
Wewe tena na chumvi.
Au sio?
Sawa sawa.
Au ndio apikie maji ya bahari kwa kweko pwani huko. Umenifahamu vizuri eh? Umpelekee kitu, umpelekee basi hii fulana itakusaidia, hii itakusaidia. Naona poa samaki, barter system.
Na zawadi zimebadilika siku hizi.
Eh?
Zamani zawadi zimebadilika. Zamani ulikuwa ukienda shamba ukipeleka mkate wa boflo, sukari, majani ya chai dili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini siku hizi sio dili. Viko vitu vingine mbadala zaidi ya hivyo.
Vingi unavipeleka, vingi unavipeleka.
Vingi sana.
Kuna baadhi ya shamba hizi hata vitu vya mchuzi si sana peleka na vitu kama.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tujitahidi kutengeneza mapenzi, furaha, huruma, ukarimu katika kipindi hichi, na si kwa sababu tu ya jamii na udugu wetu, ni kwa sababu ya ibada. Kufanya hayo yote ni ibada. Naam.
Sasa ngoja nipunguze ujumbe mfupi.
Sawa.
Hadhari Mwalimu Hassan, kipindi cha sikukuu kwa wazee, walezi na wazazi kwa watoto.
Tahadhari kubwa kama ambavyo tulivyosema awali, tuwalinde watoto wetu. Watoto wetu wanahitaji security sana, wanapokuwa nyumbani mpaka wanapotoka mpaka wapo viwanjani. Moja. Pili, hichi ni kipindi cha furaha, tuhakikishe watoto wetu wana furaha kwa kuambia maneno mazuri, kutokuwa wakali kupindukia. Lakini watoto wetu vile vile wale vizuri. Kuna watoto hawapendi kula, kuna watoto manake tunawabana nyama nyama nyingi nyingi tunakula wazee. Watoto nao kipindi hichi nao watononoke, wale vizuri sana. Tusiwaruhusu watoto wetu kwenda kuomba omba ovyo, hasa kwa watu wasiowafahamu, wasiowajua. Lakini hata kwa wale wanyonge waliokosa sikukuu, basi wawe na lugha nzuri za ushawishi, kuwashawishi watoto wao wasipate ukiwa, wasipate unyonge. Hali hii inaweza ikawaathiri katika maisha yao yote ya baadaye. Lakini tusisahau vile vile kuwatembelea, hasa Jamaa zetu. Una nguo nzuri unahisi umenunua haimtoshi mwanao na uwezo unao, tafuta mnyonge, usiiuze, mpe na yeye avae vizuri. Umemwona jirani yako hayuko vizuri, unaweza kutafuta chochote kile, bwana we, hizi 30 katafutia watoto, 50 katafutia watoto, chochote, ili siku ile watoto wote wawe wana furaha, kwa maana wafurahi.
Mwisho kabisa, ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Mungu atakujalia hivyo mpaka baadaye. Ustawi wa jamii umejipangaje kuhakikisha usalama wa watoto katika sherehe za sikukuu ya Eid al-Fitr ambayo tunategemea kesho kutwa, tunategemea ni muandamo wa mwezi utakavyokuwa, kama kesho kutwa kesho kutwa ama kesho kutwa ya kesho kutwa.
Yes. Jambo la mwanzo awareness, elimu. Ndio hii niliyoitoa. Kipindi cha leo mimi nimekuja kazini haswa. Ndio maana unaona suti kubwa.
Basi naomba usaini.
Ala.
Ukitoka usaini.
Wala worry out. Mtafurahi. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni awareness, elimu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mada zote hizo ndoa, sijui nimeacha. Nimekuja kwenye, kwa hapa nimekuja kazini kabisa. Wala kama watu wa habari wakiandika na wakiisoma kwenye taarifa habari baadhi ya vipengele, itakuwa vizuri zaidi kuwakumbusha watu.
Sikukuu watoto wanapotea sana
Yes, hilo moja. Lakini la pili, sisi tunafanya kazi karibu sana na one stop center zote, vituo vya polisi. Kwa lolote linalotokezea tunahakikisha tunapata taarifa. Changamoto yetu moja, na hili nimeandika katika mpango kazi unaokuja, bado ile human resource ile si kubwa sana ya ustawi wa jamii, lakini tunataka mpango unaokuja kila kiwanja cha sikukuu hichi kuwe na maafisa ustawi at least watatu
wakati wa sikukuu ile.
kipindi cha sikukuu.
Mwe na japo kibanda kidogo pale mmekuwepo pale.
Yes. Ehe. Tunashirikiana na wale mapolisi. Kwa sasa kidogo human resource iko chache sana, lakini hili tutalipangia inshallah hata hapo mbele tu ufunguo tatu. Hata hivyo hupata baadhi ya simu nyingi kutoka katika mawilaya, vituo vya polisi, kuna mtoto kapotea, kuna mtoto kadhalilishwa. Tunakuwa standby na maafisa wetu. Tena nawaambia mko nyumbani lakini muwe standby. Ikitokezea umepigiwa simu, basi nenda, unatakiwa mnazi mmoja, nenda kaisimamie kesi, kuna mtoto bla bla bla. Na ndio maana watoto wanaopotea wanatolewa viwanjani na maafisa ustawi wanaitwa ZBC kutangaziwa. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tupo, na si mimi tu, lakini hata maafisa wetu wanaendelea kutoa elimu katika mawilaya na maeneo mengine kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinaenda vizuri na watoto wanakuwa well protected, wanalindwa vizuri.
Japo kwa wengine tunaletewa, tunawatangazia wamepotea, akiwa wanakuwa hawajapotea wamehifadhiwa.
Hey, manake sometimes unaweza kusikia mtu anaonesha picha
Wamehifadhiwa.
Ana miaka 23, 24.
mtoto wake kapotea, mtoto akaondoka,
Bwana msipotea.
Sikahifadhiwa huyo.
unaambiwa ametia rasta nyekundu na herine za mchupo, ana miaka
Zile sifa tu unajua huyu amehifadhiwa.
Kahifadhiwa.
23.
Si kuna matangazo yale ya kupotelewa wanasema vipi? Aliohifadhi mzigo wangu si aurejeshe. Basi atarejeshewa kama kahifadhiwa.
Hatari.
Yaani zama ngumu sana hizi.
Asante. Tumalize Asha.
Naam, tumemaliza. Na msikilizaji wa kipindi cha Mazungumzo Asubuhi, bila shaka umeweza kushirikiana nasi na umepata ufahamu wa kutosha kuhusiana na maandalizi ya kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Yale ambayo hayatakiwi kufanyika basi tunaomba tujiepushe nayo. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Haji pamoja wiki ijayo tuna
Wiki ijayo. Yes, sasa tumetoka mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Mwezi wa 4 una holiday nyingi kweli kweli.
Ndio.
Lakini tupe hiyo alafu tutaendelea.
Haya, tulikata mada yetu ile ya divorce, mambo ya kuachana. Nataka tuendeleze ile mada, madhara wanayoyapata watoto pindipo wazee wao wanapoachana.
Baada
Kwa tunawatazama watoto tu.
kwa mama yako usende kule.
Hayo yote tutakuja kuona.
Kishaolewa kwingine au babako
Yataji
Pindipo
kishaoa mama mwingine, yule hakupendi yule.
ndio wiki.
Hayo ndio yanakuwa yanatawala wakati mwingine
Naam, ndio.
anampa sumu.
Naam, yes.
Haya, madhara wanayoyapata watoto pindipo wazazi
Wanapoachana.
wanapoachana. Tena ni makubwa sana
wanapoachana.
Ndio.
sana sana.
Hiyo ndo mada ya wiki ijayo, msikilizaji. Basi nikushukuru kwa kuweza kuungana nasi na kwa yule ambaye basi ametutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Kuna.
Mpiga picha wetu Ali Ame Hassan almaarufu Alisha, pia fundi wetu wa mitambo Hamadi Bakari.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.